Uhali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, ambayo tunazidi kukusogezea habari pamoja na matukio mbalimbali yanayokujia kutokea kona mbalimbali za kidunia. Tukizidi basi kuangazia mzozo unaoendelea kufukuta kati ya Urusi pamoja na Ukraine, hapo jana Ijumaa, takriban watu 4 wameuawa na wengine makumi kujeruhiwa katika mji wa Luhansk ulionyakuliwa na Urusi baada ya Ukraine kutumia makombora yaliyotolewa na Marekani kushambulia mji huo. Hiyo ni kwa mujibu wa maafisa wa Urusi wamesema. Kiev ilirusha makombora matano aina ya ATACMS, manne kati ya hayo ulinzi wa anga wa Urusi ulianasa, huku wizara ya ulinzi ya Urusi ikisema kombora la tano lilisababisha uharibifu na kusababisha majeruhi zaidi ya 20 chini ya jengo la ghorofa, ambapo kulingana na taarifa za wanajeshi walidai kuwa silaha hizo zilitekelezwa kwa makusudi katika eneo la makazi. Huduma za dharura katika eneo hilo ziliripoti kuanguka kwa sehemu ya jengo la ghorofa na watu wengi wamekwama chini ya vifusi, huku taarifa zikidai kwamba maiti tatu zimepatikana na waokoaji. Natalia Palushchenko, ambaye ni waziri wa afya wa Jamhuri ya Watu wa Luhansk, alisahihisha hesabu za majeruhi hapo baadaye siku ya jana Ijumaa, akitaja idadi ya waliofariki kuwa ni 4 na kusema watu 43 wakiwemo watoto 4 wamejeruhiwa. Jeshi la Urusi lilisema kuwa majengo mawili ya makazi yameharibiwa vibaya, huku waandishi takribani 10 waliokuwa chini ya ghorofa wakiwa wamejeruhiwa. Wafanyakazi wa shirika la habari la RT wa Urusi wamerekodi uharibifu mkubwa wa paa la jengo la ghorofa pamoja na magari pamoja na kile kinachoonekana kuwa vipande vya risasi vilivyotawanyika katika eneo hilo. Wakati hayo yanajiri, Rais wa Marekani Joe Biden amemuomba msamaha hadharani Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwa ucheleweshwaji wa silaha katika wiki kadhaa zilizosababisha Ukraine kushindwa katika medani za kivita. Ikulu ya White House iliomba dola bilioni 61 kwa msaada kwa Ukraine kama sehemu ya mswada wa ufadhili wa usalama wa kitaifa mnamo Oktoba mwaka jana, lakini msaada huo haukuidhinishwa na bunge la Congress hadi mwishoni mwa mwezi Aprili mwaka huu. Ukraine imelaumu ukosefu wa ufadhili wa Marekani kwa msururu wa kushindwa katika medani ya vita. Ninaomba radhi kwa wiki hizo za kutojua kitakachotokea katika suala la ufadhili, Biden alimwambia Zelensky walipokutana nchini Ufaransa siku ya Ijumaa. Rais huyo wa Marekani alikosoa baadhi ya wanachama wa hafidhina wa bunge la Congress kwa kushikilia mswada huo. Hatutaondoka kwako, Biden alimhakikishia Zelensky. Bado tuko ndani kabisa kwa ukamilifu, Biden aliongeza. Washington imetangaza kifurushi kingine cha msaada wa kijeshi cha dola milioni 225 kwa Kiev, ikijumuisha risasi, makombora pamoja na roketi za HIMARS. Biden alimwambia Zelensky kwamba msaada huo utaisaidia kuunda gridi mpya ya umeme ya Ukraine ambayo mashambulizi ya anga na makombora ya Urusi yameuharibu sana uwezo wa kuzalisha umeme wa Ukraine katika wiki za hivi karibuni.